Kapenjama Ndile ni mkuu wa wilaya ya Songea. Leo tarehe 9 Februari, halmashauri ya wilaya ya Songea imeandaa mpango wa upandaji wa miti katika halmashauri yetu. Huu ni mwendelezo wa programu ya kupanda miti katika wilaya ya Songea ambapo tunakadiria kupanda miti around milioni 10 kwa mwaka huu. Mwaka jana tumepanda miti zaidi ya milioni 6 na tumesimamia kuhakikisha miti yote inastawi. Ipo mingine ambayo haikustawi kutokana na mazingira ya jiografia, lakini mingi imestawi, angalau asilimia 85 ya miti imestawi. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Tayari tumeshapanda miti katika halmashauri ya manispaa ya Songea ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed aliongoza hiyo program ya kupanda miti katika manispaa ya Songea. Lakini vile vile Madaba tumeshapanda wiki iliyopita, tumepanda miti zaidi ya milioni 2, na leo ilikuwa ni zamu ya halmashauri ya wilaya ya Songea ambapo tumepanda katika shule ya sekondari ya Amali ambayo ni shule ya ufundi ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Tumepanda miti mbalimbali ikiwemo miti ya vivuli, miti ya mbao pamoja na miti ya matunda. Na katika kuendeleza hivyo, wiki ijayo tutakuwa katika kituo cha afya cha Peramiho hapa tulipo, ambapo tutapanda vile vile miti kuzunguka eneo hili. Kwa wito wangu ni kwa viongozi na wataalamu wa misitu wahakikishe wanaandaa miti ya matunda ili ipandwe kuzunguka eneo lote hili la kituo cha afya cha Peramiho. Kwa hiyo katika kupanda miti kwanza tunakuwa tumetimiza malengo ya nchi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza swala la nishati safi. Nishati safi maana yake inaanza kwenye utunzaji wa mazingira. Tukiwa na miti ya kutosha na tusipokata miti tukatumia vyanzo mbadala vya kuzalisha nishati iliyo safi kama vile kutumia gesi kwa ajili ya kupikia, kama vile kutumia makaa ya mawe kwa ajili ya kupikia. Hiyo yote inaokoa mazingira kwa kiwango kikubwa na misitu yetu mingi inapona. Hivyo niwaombe Wanasongea waendelee kuzingatia zoezi la upandaji wa miti kwa kutumia mvua hizi zilizopo ili miti hiyo iweze kustawi na kwa hiyo kufanya mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Songea iwe ni ya kijani kijani kitupu.